Swali langu nasema msikiti ambao umejengwa juu yake nyumba, huu msikiti je, watu wanaweza kukaa itikafu na kusoma Qurani
Sasa sijafahamu kukaa itikafu kwenye nyumba au kukaa itikafu kwenye msikiti.
kwenye msikiti? Kwenye msikiti,
Msikiti hata juu ukajengwa kanisa, madamu tini ni msikiti, so wewe itikafu utakaa kwenye nini?
msikitini.
Basi hiyo swala fupi. Msikiti yuko kumejengwa kanisa, nasallallahu salama wa alafi. Swala wewe utaketi itikafu kwenye msikiti, kwenye kanisa? Msikiti, basi keti tu kwenye msikiti, haina neno. Sasa masala mengine, je, yafaa juu ya msikiti kujenga kitu ambacho si msikiti? Haifai. Basi je, yafaa msikiti juu yake ujenge kitu sio msikiti? Haifai. Ila ikiwa mathalan hapo kuna supermarket yaitwa nini? Hiyo supermarket kwa ufupi, hiyo supermarket tusipigie watu debe. Hiyo supermarket tini supermarket yu kuna maduka. Mimi nikaomba flati moja waniuzie, yani tunene flati 10, mimi nikaomba flati ya 5 waniuzie mimi. Ile flati mimi nikaitoa nikasema hapa ni pale tu, sababu zile ilikuwa ni haki za watu kabla pale hapajawa. Siwezi kuifanya msikiti na juu, kwa sababu mimi haki yangu ni kununua ni hini tu, ile ni haki ya watu tayari. Lakini nikianza hapa haki pale ninapoanza, pakianza msikiti mahala kuendelea hapafai kuendelea, ila kuendelea nini? Msikiti. Jamani, tufahamiane tofauti. Kuna mtu amejenga gorofa 10, ya 5 akasema hii baada ya kujenga gorofa 10, ya 5 akasema hii ya 5 nimeifanya ni nini? Ni msikiti. Ile ya 5 tu, ya 6 endelea. So nene talalaia na mke wangu juu ya msikiti. Wewe ulala na mke wako kwenye nyumba yako, si juu ya msikiti. Usifikirie kama tini kuna msikiti. Na kama kuna msikiti si basi utapata thawabu, kuna malaika tu hapo. Lakini umejenga gorofa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukanena hii ya tatu msikiti, hujajenga ya nne. Ya nne pia msikiti, ya tano msikiti, khalas mpaka mbingu msikiti.